Wa Wachache katika Bunge la Kitaifa Opiyo Wandayi amekashifu vikali serikali kwa kusimamisha shughuli za usagaji wa sukari ama kiwanda cha sukari katika maeneo ya Nyanza Magharibi na Magharibi kwa tuhuma kuwa serikali inapania kulemaza uchumi wa maeneo husika. Stanley Lugaria anatupa taarifa kwa kina.
Akionekana mwingi wa hamaki, kiongozi wa wachache katika Bunge la Kitaifa Opiyo Wandayi ameshtumu serikali kupitia kwa mamlaka ya kilimo na chakula kwa uamuzi wa kufunga kampuni hizo.
Nyanza and Western Kenya communities have over the years supported the change agenda and voted overwhelmingly for the Azimio la Umoja One Kenya coalition in August 2022. Now, these communities have remained steadfast in their quest for social, economic, and electoral justice and participated very, very actively in the recent protests.
Vilevile, Opiyo amekashifu serikali kwa kile alichokitaja kama ubaguzi katika ugawaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakazi wa maeneo ya Nyanza na ukanda wake.
Last week, we'll recall that we protested the deliberate steps to ensure registered farmers do not access state-supplied subsidized fertilizers. Now, we continue to believe that this denial of access to subsidized fertilizer is meant to drive a political agenda of the Kenya Kwanza regime.
Wandayi anasema kuwa mamlaka ya kilimo na chakula haina uwezo wa kusitisha shughuli za usagaji wa sukari na sasa anazitaka kuondoa marufuku hiyo.
We see a political pattern and agenda in the report by AFA, which claimed that there would be a deficit of cane production totaling 951,195 tons by June 2023. According to that same report, Transmara, Butali, Naitiri, and Olepito sugar mills would have adequate cane supply. It does not add up.
Matamshi yake Wandayi yameweza kukanushwa vikali na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya.
What normally happens is that there are those people who create wanasema aje, a sugar shortage intentionally, so that at the end of the day, and even the millers themselves, they want to be, yani wataki kufocus kwa mambo ya ku develop canes, wasiage sukari, wao interest yao ni kuimport sukari. But in that bill ambayo tumetengeneza imeleta na hizo structures zote ambazo zitatusaidia mambo ya sukari, licensing of the, because it's only the sugar industry that right now as we speak doesn't have a regulation.
Sasa imekuwa nipe nikupe, huku serikali ikitarajiwa kupatiana mwafaka. Upande wa upinzani ukiongozwa naye Mheshimiwa Opiyo Wandayi umeitaka serikali kuondoa marufuku yaliyowekwa dhidi ya usagaji wa miwa kutoka mkoa wa Magharibi na upande wa Nyanza. Upande wa upinzani pia umeishtumu serikali kwa kile ilichokitaja kama ubaguzi katika ugawaji wa ruzuku ya mbolea. Stanley Lugaria, Runinga ya Look Up.
Asante sana Stanley Lugaria. Wakazi